Karibu sana katika mchezo wa ligi kuu ya NBC, wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Dodoma Jiji jijini Dar es Salaam. Mashabiki wamejitokeza kuunga mkono timu zao ili ziweze kupata matokeo ya ushindi katika mchezo huu. Miamba yote iko miwili, wakati huu wakiwa wanapata salamu. Kikosi cha Fadlu Davids kilivyoanza, mabadiliko kadhaa na kile kikosi cha kwanza cha Simba. Mwamuzi wa kati ni Abdi Wajihi kutoka Tanga. Kikosi cha kocha Mecky Maxime cha Dodoma Jiji, yupo langoni Alain Ngeleka Katembua. Fadlu Davids, kocha wa Simba, Mecky Maxime kocha wa Dodoma Jiji. Kagoma ameitenga pasi pembeni, imepokelewa na Duchu na mimina cross ndani, anacheza kwa kichwa. Itakuwaje jaribio hili? Mpanzu ameujaza ndani, anacheza kwa kichwa kwa kwenda nje. Imepitishwa tena pasi, Elie Mpanzu Kibisawala, Mpanzu ameitenga tena, Jean Charles Ahoua kokota kwa mbele zaidi, Elie Mpanzu Kibisawala amejaza ndani katika nafasi, Kibu Dennis anakataliwa, bado David Kameta Duchu Alain Ngeleka kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida yake. Kwa nini mnafanya masara? Simba ni kama wanaleta gharika. Imethibitiwa mali, ikapigwa mpira ule na akaudhibiti Alain Ngeleka. Elie Mpanzu Kibisawala akajitangulizia ndefu mbele, Elie Mpanzu, Mpanzu Eli, imekataliwa. Amekataa kuwa mtumwa, amejituma na kwenda kutoa mpira nje. Pasi ndefu ya juu juu katika nafasi nzuri, Paul Peter, lakini tayari ni offside. Kibu Dennis, Elie Mpanzu, Mpanzu Eli, Elie Mpanzu! Ni Elie Mpanzu Kibisawala anawanyanyua mashabiki wa Simba, MVP wa Coupe du Congo msimu uliopita akiwa kwao DRC na kikosi cha Bana Vea Nzomboleswa, na hapa anaandika bao la mapema akiwatanguliza wekundu wa Msimbazi. Ametoka kwenye jeshi la kijani na njano, yupo katika jeshi jekundu na weupe, wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa Mohamed Hussein, amerejeshwa tena Mohamed Hussein Zimbwe. Mukrim Abdallah Isa katika nafasi, Dese Mukwala anakataliwa na Alain Ngeleka akatembua. Ahoua amepitisha kwa Kibu Dennis Prosper, amefanyiwa madhambi naye mwamuzi ameamuru free kick ielekezwe lango la Dodoma Jiji. Jean Charles Ahoua umekwenda nyavu za nje, limepita salama, ulipelekwa mpira lakini mambo hayakwenda vizuri. Wale umekatwa mpira ule katika njia, akapitishiwa Mohamed Hussein anacheza ndani, Mukwala Dese Ahoua! Mashabiki wa wekundu wa Msimbazi wako mbele mabao 2-0 Simba wakiwa na furaha ya aina yake. Ilipelekwa pasi Mohamed Hussein, MVP wa zamani wa ligi kuu ya Tanzania bara. Dese Mukwala akauruka akakutana na Jean Charles Ahoua, naye akauweka mpira ule kambani na kuandika bao la pili kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Si nzuri ile. Kibu Dennis, Jean Charles Ahoua, Ahoua! Oh! Kwenye mazingira mazuri Jean Charles Ahoua akaupeleka mpira ukaenda kugonga chuma. Mpanzu, Elie Mpanzu, Elie Mpanzu off target, kapeleka mali kwa Jean Charles Ahoua. Kibu Dennis amempitishia Ahoua, Ahoua! Nani anafuata? Ni Jean Charles Ahoua ndiye ambaye anaandika msumali wa tatu kwa Simba. Kibu Dennis Prosper alipeleka pasi ya upendo kwa gula kulia kama hataki hivi. Jean Charles Ahoua akapiga mwichi wa nguvu wenye moto na ukaja ndani ya wavu, akaenda kupiga salute. Tieno wanajibu Dodoma Jiji, lakini ndo tayari dakika zimemalizika NBC Premier League ya mchezo huu, na hatimaye kandanda imeanza.
Karibu sana kwenye kipindi cha pili hiki. Imewekwa pasi pembeni, Mpanzu, Elie Mpanzu anasogea tena na mpira ndani ya box. Elie Mpanzu, oh! Ni Dese Mukwala Steve. Angalia Alain Ngeleka akiatambua alivyoshika kiuno chake. Amekuwa na kiwango kizuri katika misimu minne ya mwisho, amekuwa akifunga 10 plus goals. Elie Mpanzu, wow! Alipiga na guu la kushoto, pasi nzuri ile, na aliyemalizia Stephen Dese Mukwala. Imepokelewa na Elie Mpanzu, mali imetoka Kinshasa, imebaki Kinshasa. Elie Mpanzu kibisa wala natani, Mpanzu umepita. Ahmed Ali amesema huyu ni volcano, alienda akafeinti, wakapita wawili katikati, akapita tena. Tazama mwamba huyu Bana Vea akaweka mpira, lakini na wenyewe ukapita. Wote hawa wamepita Afrika Kusini. Fadlu Davids ni raia wa Afrika Kusini na amefundisha Maritzburg United na Orlando Pirates kama kocha msaidizi chini ya makocha mbalimbali. Lakini Abdi Banda amecheza Baroka ya pale Afrika Kusini. Yusuf Kagoma ameutambaliza chini chini. Jean Charles Ahoua, Ahoua! Kibu Dennis, Kibu Dennis Prosper amekataliwa bado. Kibu Dennis! Oh! Mpira lengeleka na umekwenda nje. Kibu Dennis akitafuta bao lake la kwanza katika kampeni ya msimu huu ya ligi kuu ya NBC. Alitengewa na Dese Mukwala akanyosha, Alain Ngeleka akakataa. Mpanzu ameujaza ndani, unaocheza kwa kichwa. Oh, wow! Hatimaye anajisafisha Kibu Dennis Prosper, kwamba anajisafisha bao lake la kwanza la ligi kuu ya NBC. Aliruka juu kama Drogba vile, akapiga mpira kwa kichwa na ukajaa kambani moja kwa moja. Tazama mwamba huyu, cross inamiminwa ndani kule, Paul Peter kichwa chake kimepita, mpira umekwenda nje. Ilikuwa ni nafasi nzuri, ametengewa katika nafasi nzuri, free header aliruka, lakini alishindwa kuupata vema, ili ukapitisha mpira ule, umeachwa tena katika njia. Haya, katika nafasi Mohamed Hussein, oh, ameukamata, umepelekwa mpira ule katika nafasi Mukwala katika mchezo huu ambalo lingemfanya afikishe bao 10. Ulipitishwa mpira katika njia ya Jean Charles Ahoua na Stephen Dese Mukwala, wote walikuwa wakiukimbilia mpira ule. Mhilu ameweka pasi nzuri ile katika nafasi Hassan Mwaterema, kambilisha tena Reliants Lusajo, Peter Paul Mwakasunda, mpira wake umekwenda nje kitu na kuandika bao lake la saba, maana na mabao 6 na assist 2. Lakini anakwenda bench Ali Salim Katoro, nafasi yake inachukuliwa na Hussein Abel. Reliants Lusajo off target. Le Ahoua anapitisha tena Jean Charles Ahoua anakula chuma, inarejea ndani. Alipitishwa pasi nzuri na Dese Mukwala, ikala chuma na kurejea tena ndani kwa guu la kulia. Mukwala akapitisha mpira ule, inapitishwa pasi pembeni kwa Kibu Dennis, Kibu Dennis, Kibu Dennis! Bao la sita. Elie Mpanzu, Mpanzu Eli, Mpanzu anakataa, golikipa Alain Ngeleka. Kisha pasi nzuri ile, Kelvin Kijili ameujaza ndani kule, anakataa akiwa ameshikilia bega lake. Ahmed Ali, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, yupo na mashabiki kadhaa hapa. Idi Ateba Mbida kupitisha mpira katika nafasi, Numa anaujaza tena ndani, Ahoua anakataliwa, acrobatic clearance, hat-trick inagoma. Lusajo kapitisha mali mbele zaidi, akisogea Paul Peter, Paul Peter vipas anajaza ndani huku Yusuf Kagoma anaokota mpira wa pili. Mpanzu Eli kapitisha mali katika nafasi ya Ateba Lionel anakataliwa. Lusajo Reliant, na dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya NBC zimemalizika. Full time Simba mabao 6, Dodoma Jiji 0.